Na ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 saa za Afrika Mashariki, na huko unasikiliza Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa pili 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town DJP. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Majeshi ya Rwanda RDF pamoja na M23 wazidi kubaka, kuiba, kuua na kutesa watu wengi ndani ya jiji la Goma. Na kwa taarifa ambazo tumezipata asubuhi ni kwamba chef wa village ya Kiziba, Kiziba D ambayo iko mu entite ya Nyiragongo ameweza kuuliwa yeye pamoja na familia yake yote, na maana yeye chef, mke wake na watoto wake wanne. Unaona? Na jinsi kuuliwa kwake kumesababishwa na nani? Kumesababishwa na M23 na RDF. Usisahau tu kwamba siku hizi wako na sistemu ya kuwapatia bunduki babandi, kisha wanajifanya kuwa ni bazalendo, na pia wanawapatia mateni za FARDC. Unaona bwana, wanaenda kufanya mauaji juu ile inakuwa inaingia mujina ya banani ya bazalendo. Oh, mujina ya FARDC sikuku ba nani baadhi ya ba FARDC benye bakingali Mugoma makoti ya aeroport na kule kumogoma Mogoma kuko bazalendo na FARDC. Sasa biko wanatumia zile manjia kusaliri nini? Kusaliri army. So hiyo ni moja, lakini hii ya chef kuuliwa hatutazungumzia hapa, tutazungumza saa 9 ambako tuliweza kujadiliana na ndugu yetu ambaye yupo ndani ya Goma na ambaye ni mtu wa karibu na familia ya chef. So tuliongea naye vya mingi sana. Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza hiyo majira ya saa 9. Ile kwa sasa hivi kwanza tutazungumza kuhusiana na mauaji ambayo yako yanafanyika Goma, wizi pamoja na ubakaji wa RDF pamoja na M23. Ukiachana na hilo pia tutazungumzia kuhusiana na jinsi Umoja wa Ulaya, jinsi Umoja wa Ulaya wameweza kuiangusha kwamba Rwanda anguko lake ni kama linaenda linaonekana hivi, anguko la Rwanda kama linaenda kutimilika hivi. So kwa hiyo mambo tunaweza kusema kwamba yanaenda kuwa vizuri, kwa sababu Umoja wa Ulaya pia wameweza kuiweka kando kando serikali ya Rwanda, kwamba kila mtu sasa hivi anakuwa anazungumzia Rwanda, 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 Kagame, Kagame, iko na uwa, iko na manifestation ziko zinafanyika sana Europe. France banafanya manifestation, Belgique wanafanya manifestation, UK wakina Ankis Kandeze kule nako Uingereza banafanya manifestation, wakina Dafeza kule pia manifestation. South Africa wakina Ramakei, wakina Mohamed Rajabu Papi ambao wako South Africa pia wanafanya maandamano. Kusema Czech Republic kwa kina Simu Baguma Samuel ndio sijui kama pia kule mmeandamana, lakini maandamano yenu pia kule yanahitajika. Tukienda kwa upande wa USA ambako kuna Jacques Bahati kwa maeneo ya Columbiana, Dieudonné Butoto maeneo ya Michigan, Kiza Salumu akina Mashaka Yamba kutoka Akron Ohio USA, Asani Ramadhan ambaye iko Indiana USA, na kule pia maandamano yako yanahitajika ili kuweza kutia pression serikali ya Amerika ili iweze kuintervenir mwa situation. Donc mambo iko naenda inajiameliore. Rwanda as soon as possible itakuwa écarté mu niveau ya kimataifa na ile contrat ya nation ya Union Européenne na Rwanda batakwenda kuivunja. Kwa hiyo Rwanda itakuwa inateseka sana. Ukiachana na mangambo za Wahabuni, Uagabuni wanaitaga hivyo, Ulaya wapi, Marekani tusa, Fizi nako hivyo hivyo, maeneo ya Misisi pia watu wameweza kuandamana, na kule ndo ambako waliweza kumchoma Kagame. Zika Kagame kabisa, tia mubulongo, aya Kagame lake linaisha. Pia wameandamana na wanataka Wanyarwanda waweze kurudi kwao. Hapa nazungumzia Wanyarwanda wenye mlengo wa Paul Kagame. Na pia kitu kingine ambacho pia nitakuja kukizungumza Ni jinsi Wanyarwanda kutoka Rwanda wako wanatumia milima kisiwa cha Ijwi, unaona kule mangambo za Ijwi kule ambako kuko njia ya wao wako wanapitia kwa kuingia maeneo mbalimbali za Kongo zaidi kuja kurenforcer Goma na kule kote ambako wanakamata. Donc hivi vyote serikali inaombwa iweze kuwa makini kwa ajili ya kudhibiti hayo maeneo ili mambo yaweze kwenda sawa. So hayo ndiyo ambayo tutagusia, na pia kuingia kwa Vice Premier Ministre Guy Mwadiamvita Kabombo kule Kubeni kwenda kuencourager nouveau gouverneur na kuweza kumsimika rasmi na kuweza kupangilia mipango ya gisi tutakwenda kumdeloger M23 RDF ambaye iko na semer terreur mu Nord Kivu na pia mwe iko nataka kuvamia Sud Kivu. So hayo na mengine tungane, na pia nitoe tu onyo M23, nimeona barua yako unasema ke unaweza kuja kuingia Goma, kuja kulibérer population iko nateseka ase Goma Bukavu, kuja kusaidia population iko nateseka Bukavu. Okay, karibu sana, karibu wanatakiwa Bukavu, karibu. M23 kwa black. Tunajua kwanza kwenye mko déjà position zenu na ni Rubavu huku makote ya Ruzizi R, Ruzizi D, Ruzizi 3, tunajua déjà mshajiinstaller pale. RDF biko pale ngambo ya Rwanda kule kote bashajipanga kule ti donc kumipaka yote na Kongo. Sawa. Na vile vile mjue pia na sie pia tuko kule. Na sie déjà tuko kule kote ti bazalendo kutoka Fizi, William Amuri ya Kutumba hapa Uvira, pale Kale, kule Manyema, wote washajipanga. Ehe. Na sitakupa details zingine, lakini tunajua mwe mkuye tu, mkuye mwingie, mkipita Kavumu pale mko wanaume. Kiziba, Katana, wapi kule kote mkipita kule mko wanaume. Mkuye tu. Mnafikiria kwamba huku ni Nord Kivu. Hii ni Sud Kivu. Mkuye huku. Ndio mtaona cha mtema kuni sasa. So hiyo na jambo jingine pia ni ambalo nitaka kusahau kabisa. South Africa bwana, South Africa iko déterminée. Iko déterminée. Wajuzi walikuwa wanajadili kuhusiana na mauaji ya wanajeshi wao ambao walifia Goma, Nord Kivu. Huku tension mbunge ya South Africa inapanda. Watu wanasema serikali itoe order, tuende tumfundishe Kagame, tumfundishe. Let us go and teach and give a lesson to Mr. Kagame. Umeona? Watu wanataka waje wamfundishe somo Kagame. Waje waonyeshe kwamba jeshi la RDF na jeshi la South Africa, SANDF, haviko sawa sawa. South Africa ni Kagame bwana. Waje South Africa. South. Sio South Africa bwana. Ile ni nchi nyingine. Ile ndo Ulaya ya Afrika. South. Kuma pays wa Ulaya mwenye hawezi ingia mu South Africa hata kidogo. Na pays ziko na Amerika na zingine ziko wazi. Haziingii mu South hata kidogo. Hata mapesa vile wa Espagne, ma Belgique, mapesa buma nini awingili, buma Colombia, awingi mu South Africa. Achana na South Africa. Ile ni nchi nyingine, ile ni Ulaya. Banataka bakiwa waingie Kongo. Na déjà vikosi byabo biko pale tu, banangoya tu order say whoop. Ile yenye unasikiaga sasa uko na mbwa wako, mbwa mkali, unamfunga kuminyororo. Kisha tu unangoja tu useme chu kamata. Unaona bwana? Ile tu ndio iko nasubiriwa. Kumbuka kwamba operation Msaidia Mzalendo bado iko inaendelea jamani, tuendeleze harakati zetu kwa pamoja, tuungane ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Kwa maelezo zaidi unaweza kutumia namba ambazo unaziona hapo, na hivyo tutaweza kuwasiliana na oh sorry, sakunywa chai bwana.
Unajua hii saa 6 hii si ya kula bugali souffrance tu, lakini kwanza bora tuweze kutengeneza habari za moto, tutakula baadaye. Tumia namba ambazo unaziona hapo ili tuweze kuwasiliana kwa ajili ya operation hii ya Saidia Muzalendo. So big up sana kwa wote ambao mko naendelea kutuangalia kokote duniani. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na tuanze na hizi taarifa hapa ambazo M23 wakiona cha mtema kuni baada ya kujaribu kupenya huko maeneo ya Kale. Walijaribu kupenya maeneo ya Kale kuingia maeneo ya Kibanja. Kama kawaida yao jinsi wanavyokuwa wako na siasa zao za kishenzi, M23 waliposhindwa kutumia njia sahihi, wakaanza kutafuta njia za kudeborde. Unaona? Wakishindwa kupita njia route principale, wanaanza tafuta kupita mapembezoni huko kwenye mabavu wapi manyuma nyuma hivi, ili waweze kufanya kuzunguruka Armée Nationale, Armée Loyaliste pamoja na Wazalendo, lakini mambo yalishindikana kwa upande wao. Kwa hiyo maeneo ya Kibanja magaidi walijaribu kudeborde, lakini walikutanana na moto mkali, moto mzuri tu, na hivyo wakaweza kuwatwanga kweli kweli, na wakakimbia na kurudi nyuma kwenye position zao ambazo mpaka sasa hivi serikali iko inazivizia kwa ajili ya kuweza kuziangamiza. Na hayo yalifanyika hivyo kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo, huku akiwa sambamba kabisa na majeshi ya Burundi ambao kwa moto ambao uko antukua, kazi ilikuwa kubwa. Kazi ilikuwa kubwa. Big up sana kwa kazi ambayo ilifanyika ya kuweza kuwatwanga watu na kuwarudisha nyuma, na wale ambao walipoteza maisha pale ni wengi wa kutosha tu, sababu tukiangusha 30, 40 kwa siku, ukipiga hesabu kwa mwezi kwa mwezi mzima inakuwa iko ni kitu kizuri sana. Chambo cha dada yetu msikilizaji wetu ule wa Burundi, ule dada anakuambia yeye akiangusha wake wa sita na yeye akianguka inakuwa sio mbaya. So haya yakiwa yako yanajiri huko, gavana wa Nord Kivu Kakule Somo Evariste aliweza kumpokea vice premier ministre wa defense Guy Mwadiamvita Kabombo ambaye alikuja kutoka jijini Kinshasa na kutua Beni, ambako mipango iliweza kuzungumzika na kupangiliwa kwa ajili ya kuweza kumuinstaller rasmi kama gouverneur militaire wa Nord Kivu. Ule mwenye walitia pale ule Bahati wa M23 ule ni Popi. Kwanza naomba population yote ya Goma msimreconnaître ule bwana kama gouverneur. Ule ni bandi. Oh, bandi gouverneur mwenye ajui hata kusoma. Na hii na wenzake wote mamanzi banani hata kusoma tu page tu na nikale ka karatasi kama ni kamistari tano tu, moi tel tel je jure devant que je défendrai la constitution, les intérêts publics, si vitu gani na nini na nini, ile tu iko nashinda kusoma. Kisha mtu sasa huyo ndo mtia uongozi na Kivu. Kama ni bumbafu. Ya aventure. Bonaventure. Hiyo maventure yenye mko nayo na ngana wenzako hiyo bokoyoka soni kaka. Sikoyo naosala appel. Appel oyo natindi epai na bandeko na biso oyo baza na Goma. Boza bino moko te. Te. Ba Congolais partout oyo bazali baza kaka akere na bino. Ngai nde nayambaka ba message ya ba Congolais bao baolanda Baraka1 TV. Ba Congolais ba diaspora na ba oyo baza na mboka, en tout cas ndenge nasololaka na bango na ndenge nayokaka bango, bandeko na biso ya Goma, boza bino moko te, toza na bino, tosala biloko tu oyo tokosala po bozonga kaka na akalmi, po bozonga ndenge bozalaki. Tout le monde savent que Goma c'était une belle ville, la plus belle ville de la RDC.
Une ville touristique là où tout le monde venait, là où tout le monde avait l'envie d'aller visiter Goma. C'était, en tout cas, c'était magnifique. Mais tangu banguna bakoti, lelo Goma ekomi kaka cimetière. Goma kaka ekomi eloko mosusu. Donc bato baokufa tous les jours, bato baokufa na Goma, baoviole bamama, baopie, donc baosala babiloko tu ya mabe ya mabe. Donc bandeko na biso, toza na bino, nous sommes ensemble avec vous. On va se battre jusqu'à ce que la RDF puisse rentrer chez eux, parce que c'est une armée criminelle, armée ya bandoki, ya baibi. Sasa arrivée ya vice premier ministre wa defense imeweza kuleta hisia tofauti, na tumepata taarifa kutoka kwa mpelelezi wetu. Taarifa hizi zinasema kwamba M23 wanatumia kisiwa cha Ijwi pamoja na RDF kuingiza silaha pamoja na mahitaji mengine, wakitokea wapi? Wakitokea Rwanda. Sasa na kuachia usikilize hii hapa, ili pia natindaki message huyo na bakonzi ifo basali langu na hii pia na sisi tunafanya juu ya kuweza kuwakumbusha tena mujue wapi kwenye biko bombardezi mafasi ili tuweze kumaliza hii vita ya moyo kwa moyo. Tusikilize ujumbe wetu kutoka sehemu zetu za siri kabisa, sio sehemu za siri za sehemu zetu za siri. Siku naeleweka pale, sehemu za secret za uhakika, usikielewa mbaya sehemu za siri. Haya, tusikilize.
Hivi Kagame iko na katala iko basoda yake nini na nini, mbona Kisanga yote ya Ijwi, yote ya Ijwi baisha izunguluka, maanake joko ibika wanapitia bapende batobole mpaka baingie baende njoko renfort iko napitia ya kurenforce bale banyabibwe bale banani yote Ijwi njoko ibako biko wanapitia mwele bisanga banapenda batobole nani baingie Nyabibwe, maake Ijwi baisha izunguluka, manake basoda yake wote biko Ijwi kabisa, biko Ijwi. Juu mutu mwa Ijwi aliniita kaniambia kabisa banayala njoko biko wanapapitia marenfort zabo zinatokea pale ziko zinaenda kule kote za Kale. Bwana siye kama bafanye nini sasa ile manani ile madroni silimwa bende na bombarde, manake ile manani zabo ile mankambi zabo bazibombarde, hakuna la kushinda na ngoya zote bazibombarde. Sunaona huku ngambo za Mushaki kule ngambo za nani kule kumakafe kuko nani yabo moya pale, manake bakibombarde pale munitions yabo ya mingi iko kule, manake kule kumakafe mubonde njo kwenye nani yabo iko base yao kabisa, njo kwenye mamunitions yabo inakuwaka, manake pale bakibombarde pale na ile ku trois antennes ya Rubaya pale ku antenne ya Rubaya pale yote kuibombarde, manake hakuna kungoyesha. Ile missiles tuko nazo ziko zinafanya kazi gani? Bapandishe masoko hizi bombarde ile mafasi fasi zote, ile manani zabo zote bacibler ile manani zabo zote bazibombarde. Ewa utaona kama hii vita tutafikisha mwisho, ifikisha mwisho kabisa. Ifale tubapige, manake ifale bapate kya mutema kuni. Kagame ajiulize hivyo vilimutuma mu pays ya RDC iko na jigamba o bakamate Nord bagabule pays. Ile havitawezekana. Omwe tutasinye, manake omwe tunasinye twende onana na shetani, bora tu vita manake ishe, manake tu kale ka Kagame kanajigamba, manake fale tukaoneshe kya mutema kuni. Président tu asinye limwana Putin limoya mwana Putin iko na mwambia nani président wa Burkina Faso iko namwambia Na iko na ngoya ngoya kama vinini. Safanye tu limoya ajire limoya na limoya, hakuna ya kungoya ngoya. Wale wengine ba presida wote ba nani boko biko banamzunguluka ni babongo, manake urafiki na bale hakuna. Burundi njo barafiki yetu wa kweli. Wakati ya shida njo naonaka rafiki wa kweli anafara mforo ya bie kabisa Bukavu. Antuka inafurahia Burundi sana, wale ni barafiki yetu sana sana. Na hii vita ya Bukavu baipatie Barundi, baipatie ya kutumba minisio yote bainyang'anye FARDC, baipatie ya kutumba na Barundi na wale Barundi. Oni kama hii vita mu 3 jours 4 jours takuwa wamegombola Goma, takuwa wamegombola Goma. Ifale tupitie Goma mpaka tufike mu Rwanda, tuko na bapiga wale bashenzi ba nao basisikie basikie vyenye tuko naona kwa hii mateso tuko amo nabo baisufurire kwanza. Sawa sawa.
Naam, hilo ndo ambalo liko. Kwa hiyo wakitumia hii nafasi kuweza kukunguta pale mambo yatakwenda sawa. Tukiachana na hilo pia, RDF wanahusika sana katika ubakaji, wizi wa magari, kuiba vitu, kutoa Goma kuvipeleka Rwanda. Unaona? Wanafanya hivyo sana. Watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanabakwa, na yote hii inasababishwa na RDF pamoja na M23, huku wakiwa na ile system. Hii system mimi nitazungumzia sana. Nitazungumzia sana ile ya kupatia bale bapeti benye balitoroka mu Munzenze, bale bamwizi biko identifié, banabajua bien. Unaona, kuwapatia silaha na kuwaingiza muma kazi zabo, baende banaiba, baende banaua, banabaka kwa jina ya bazalendo, juu ya kusalire bazalendo na FARDC. Donc mpaka mtu mmoja Goma juu ya kukosa information anaambia papa, naona bazalendo biko nasema se tuko bazalendo biko natuiba, banaiba batu bananyanyasa watu. Nikamwambia hapana, basi sio bazalendo. Eske mlibangalia bien? Sio bazalendo bale ni wafanyakazi ya M23 ndo waliingizwa pale juu ya ile kazi. Donc il faut tukue makini, il faut tukue makini tusingie mu piège. Na hivi M23 iko inaenda inapoteza matrace, na hizi traces zenye ziko zinapoteza ni juu ya enquête ya Nations Unies ya droit de l'homme pamoja na ICC yenye wanaingia Goma kuja kufanya enquête juu ya mauaji. Sasa biko banataka bafuchike ile matrace basijulikane kibalifanya ile mauaji. Donc c'est à vous maintenant kuweza kuwa ngangari, kuwa makini, msiogope batoto ya Goma. Tozana bino kaka. Tozana bino. Na kitu kingine pia ni katika Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki ya Binadamu wameweza kuongea mengi na maamuzi yametoka mazito kwa ajili ya Rwanda. Kwa hiyo Rwanda itakwenda kukiona cha mtema kuni. Rwanda itaenda kusubiri. Rwanda itakwenda kuteseka. Hayo yamefanyika chini ya wasimamizi wa waziri wa mawasiliano na msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya, huku pia wakiwa na mabalozi wa DRC ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa, pia waziri wa mambo ya nje ya DRC, dada yetu kipenzi huyu Therese Kayikwamba Wagner, dada ambaye iko nafanya fierté ya RDC. Unaona mwanamke mwenye iko capable. Huyu dada yuko very very capable. So wameweza kufanya mambo mengi na hivi DRC inazidi kupanda na Rwanda iko inaenda inashuka mdogo mdogo. Muda si mrefu mtakuja kuona ma reaction zenye zinafanyika na jinsi hali iko inaendelea. Kitu kingine, South Africa, wabunge, watu mbalimbali pia wamesimama na kuweza kuisoutenir FARDC na kusema ke inabidi waje wamfundishe somo Paul Kagame. The government of South Africa and the members of parliament and the members of government walikuwa ndani ya kikao. They were discussing about South Africa soldiers who were killed in Congo, and they were killed by Paul Kagame. When I say that they were killed in Congo, I didn't mean that They were killed by Congolese, but they were killed by the Paul Kagame. And when you say Paul Kagame, you mean the RDF army. RDF ni jeshi la Paul Kagame, and commander in chief wa RDF ni nani? Ni Paul Kagame. That's mean they were killed by Paul Kagame. And maneno ambayo Paul Kagame alikuwa iko nayatoa, yeah, it was like kwamba alikuwa iko na, il s'est moqué des Sud-Africains en disant que ye iko capable tout, bon, tout ça, il peut faire tout ce qu'il veut, mais bunge la South Africa na mawaziri, wanabunge wameweza kuilalamikia South Africa, and they are saying that we must go in Congo to give a lesson to Mr. Paul Kagame. Hawezi akatuhumiliate mpaka kwa hii level, and it seemed like Paul Kagame, he don't know about South Africa, ama anajitoa fahamu, ama anajifanya kuwa akumbuki South Africa. South Africa ni country ambayo iko kwa level nyingine. It's a big country. You know, kijeshi, kiuchumi, kinini, everything. South Africa. So we really need you guys from South Africa. You know, Congo and South Africa, we are one. We are together. And we must protect our interests together. You see? Since wakati ya ukoloni, we were fighting together. Watusi walikuwa na wapigani na mkoloni, but we tulipigana pamoja. Do you understand? So we really need your support. The peoples from South Africa, we really need your support. You know, Congo is in danger, and the most dangerous man inani iko Paul Kagame. So we need to remove him. Yeah, we need to remove him. Nilipenda kauli ya Chimbangu. Chimbangu alisema aussi longtemps que Kagame est là. Donc hawezi kusantiri kwamba hii vita iko hai. Na ili kumaliza hii vita, il faut tupiétiner sur Kigali, tuingie Kigali. Ndio Kagame atasantiri ke ona bandaki kosala en tout cas ezalaki bien te. Soki tokomi na Kigali wana, nde Kagame akocomprendre que j'ai fait un mauvais choix. Wana nde kozala. So South Africa imeweza kuwa determined na wanataka wabunge wanailazimisha serikali iweze kufanya maamuzi mazito ili waweze kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. We are ready. Congolese are ready. Congolese are ready. You guys, you are welcome. We give you everything that you want. What do you want? We give you. Tuko na kila kitu. Unaona, Congo we have everything. Ni mwanamke mzuri sana, mrembo, iko na kila kitu, iko na nyashi, iko na nini, iko na rangi, vyote venye wewe unataka utapata Kongo. So ndio hali ambayo ilikuwa iko hiyo kwa siku ya leo. So nimeona tuweze kushare iko pamoja. So big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kuiwatch Baraka1 TV kokote duniani. Saa 9 bwana tutazungumza na huyu jamaa wetu mwenye iko Goma na tuweze kumsikiliza mambo mbalimbali ambayo iko inafanyika kule. So tuweza kuongea mengi sana. Mauaji ya chef na familia yake yote inasikitisha sana tena sana. Hili swala linaniumiza sana sana tu. Asante sana kwa wote, big up sana kwa wote. Kusahau tu kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama jinsi mnavyojua hii operation tuko tunakusanya 1 1 1 1 1 1 tupate mago, tupate ligo, tupate lari juu ya wazalendo bwana. Unaona? So hii inakuwa iko ni jambo la maana sana. Ili uweze kuongea na sisi tumia namba ambazo unaziona hapo na tutakwenda sambamba kwa mambo mengine. So big up sana na endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV.
Let us go and teach M23 a lesson. Let us go and kill those that killed our soldiers. I don't know, Speaker. These ones are talking a lot here. We need soldiers. You call yourself Commissar, you call yourself CIC. We need you there. There's people that we need you to go fight. We are tired here in Parliament of toy soldiers. We want, this is war. People are dying. You are calling yourself titles here. Go and fight. I will be one of the first to join the battalion to go and fight. Let us go and get our people, and you must follow me. Let's go and fight real fights, not this fake names of the army. I salute you. Thank you very much.
Una filme. Sogea kule.